Allahu Akbar.
Sala hiyo ya maiti ya ghaib imefanyika katika msikiti wa Mwembe Shauri jijini Zanzibar na misikiti mingine kadhaa ya Zanzibar, ambapo waumini mbalimbali wa Zanzibar wakiwemo viongozi wa serikali, viongozi wa dini na mashekhe walimsalia Sheikh Sayyid Sharif Hussein Ahmad Saleh Al-Badawi Jamalilail. Alhaji Dr. Mwinyi mapema ameungana na waumini katika msikiti huo wa Mwembe Shauri kwa ajili ya sala ya Ijumaa, ambapo katika hutuba ya sala hiyo katibu wa mufti wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume alielezea kuhusu kifo cha mwanazuoni huyo.
Na hili la kusoma Qurani na kuwafundisha wengine, haya yanaonekana katika maisha ya mwanachuoni huyu Said Hussein al-Badawi. Maana yake alianza kusoma Qurani, alizaliwa mwaka 1933. Baada ya hapo akaanza kutengenezwa vizuri usomaji wa Qurani ya tajwidi, akaelekezwa muda wa mwezi mzima anasawazishwa ulimi wake mpaka akawa bingwa. Mwisho ijaza aliyoitoa mwalimu akamwambia mwanafunzi wake huyu Said Hussein, akamwambia sasa nenda kasomeshe popote na wala hutokosolewa popote pale, hakuna atakayekukosoa baada ya leo. Na ndio hivyo hivyo ilikuwa, na alikuwa ni bingwa wa usomaji wa Qurani.
Akisoma historia fupi ya Sayyid Sharif Hussein Ahmad Saleh bin Ali Al-Badawi Jamalilail, Sayyid Muhammad Omar Al-Sheikh Juda amesema kuwa mwanazuoni huyo amekutwa na umauti Lamu katika Jamhuri ya Kenya tarehe 10 Februari 2021.
Nusu ya umri wake aloishi basi kautumia umri huo katika ardhi ya Tanzania. Maisha yake yalimalizikia katika umri wa miaka 2 nyuma, hali yake ikawa inazidi kudhofu, ikabidi arejeshwe kwake hapo Mambrui, na mwisho kama miaka 2 nyuma alilala kitandani, si wa lolote si wa chochote, lakini fahamu zake zilikuwa zipo, na mauti akamkhtari na akaelekezwa kwenda kuzikwa kwao kama alivyozikwa ndugu zake.
Naye Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi akaeleza jinsi anavyomfahamu mwanazuoni huyo Sayyid Sharif Hussein Ahmad Saleh bin Ali Al-Badawi Jamalilail.
Huyu mtu si mtu Mkenya tu na Mzanzibari na si hapa Unguja tu na Pemba. Angalieni, baba kahusiana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mama kahusiana na Abubakar Sadiq. Angalia ana utukufu gani mtu huyu.
Katibu wa Mufti wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume akatoa salamu za Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaj Ali Hassan Mwinyi.
Kwa hiyo na yeye amefiwa pakubwa sana, lakini salamu zake sasa kwamba anatoa salamu za pole kwa msiba huu ambao uliotokea kwa ndugu, jamaa, wanafunzi, marafiki, masharifu, wanazuoni mbalimbali na wananchi wote. Anatoa salamu za mkono wa pole, na hasa hasa salamu hizi kwa Sayyid zimfike Sayyid Ahmad Ahmad Al-Badawi ambaye yuko Lamu.
Wakati huo huo, Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amemtembelea makamu wa pili wa rais wa Zanzibar mstaafu Balozi Seif Ali Iddi nyumbani kwake Kama, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi.